Jicho Angavu linaangazia maafa yaliyowakumba ndugu zetu wa Hanang kule mkoani Manyara na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 60 huku majeruhi mpaka muda huu wakiwa ni 117. Jicho hili linaangazia na kueleza chanzo hasa kilichopelekea mmomonyoko wa ardhi katika mlima Hanang na kusababisha mafuriko makubwa yenye tope, miti na mawe yaliyopoteza maisha ya Watanzania wengi waishio karibu na mlima huo, lakini pia yaliyopelekea makovu ya kudumu na majeraha ya kudumu kwa Watanzania wengi wanaoishi Hanang mkoani Manyara. Mimi ni Mr. Kibaoni na aliangazia jicho hili, Jicho Angavu, kupitia taarifa iliyotolewa na serikali ikitaja chanzo cha maporomoko ya Hanang. Msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi aeleza mipango iliyopo ya kusaidia waathirika. Taarifa inaeleza kumeguka kwa sehemu ya mlima Hanang yenye miamba dhoofu iliyonyonya maji, hivyo kuporomoka na kutengeneza tope ndicho chanzo cha maporomoko yaliyosababisha vifo vya watu 65 na majeruhi wengine 117. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na serikali Desemba 5, 2023, inaeleza mgandamizo uliopo mlima uliosababisha sehemu iliyoshindwa kuhimili kumeguka na kuporomoka. Maafa hayo yalitokea Jumapili alfajiri Desemba 3, 2023 kwenye mji mdogo wa Katesh na vitongoji vya karibu vya Jordam, Gadana, Kateshi na Dumbeta pamoja na vijiji vya Gandabi na Sarijandu. Vitongoji vingine ni Arukushei na Sebas wilayani Hanang mkoani Manyara. Kabla ya maporomoko hayo, mvua kubwa ilionyesha Jumamosi Desemba 2 kuanzia saa 3 usiku.
At least 47 people died and 85 others are injured, causes massive mudslides in the Mount Hanang of Manyara region in the Tanzania.
Msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi katika taarifa kwa umma amesema tope liliporomoka kwa kufuata mkondo wa mto Jordan likizoa mawe na miti na kwenda kupiga makazi ya binadamu yaliyokuwa pembezoni mwa mto huo.
December 3, 2023.
Mlima Hanang umeundwa na miamba laini ijulikanayo kama volcanic sediments, chembechembe za mchanga uliotokana na volkano, alisema msemaji mkuu wa serikali. Serikali imefuatilia taarifa za matetemeko kuanzia Septemba 2023 hadi siku ya tukio na hakuwa na tetemeko lolote wala mlipuko wa volkano. Uchunguzi ulifanywa kwa kupita kwa miguu, helikopta ili kufanya uchunguzi huo, alisema Matinyi katika taarifa aliyoitoa kwa umma. Lakini pia Matinyi ameainisha mpango uliotekelezwa na serikali ili kuwasaidia waathirika wa maafa hayo. Amesema kambi tatu zimewekwa katika shule tatu za kuwasaidia ikiwemo kuwapatia chakula, matibabu na malazi. Mipango mingine imesema ni kuandaa na kugharamia mazishi ya watu wote waliopoteza maisha. Amesema hadi Jumanne, yani jana Desemba 5, 2023, maiti 60 zilichukuliwa na ndugu kwa ajili ya maziko, huko 5 bado hazijatambuliwa hadi sasa. Mipango mingine amesema ni kutoa matibabu ya bure kwa waathirika wote, kuwapatia chakula na malazi ya dharura manusura waliopoteza makazi yao na majeruhi waliotoka hospitalini. Lakini pia katika taarifa hiyo inaeleza kuwa msemaji amesema juhudi zinazofanywa ni kuondoa tope lililojaa mitaani na barabara katika mji mdogo wa Katesh, kazi iliyoanza siku ya tukio na kuwezesha barabara kuu kutoka Babati kwenda Singida kufunguka. Matinyi anasema mipango mingine ni kufukua mali na nyumba zilizozama kwenye tope na kutafuta iwapo bado kuna miili. Amesema wamejipanga kurejesha huduma za umeme, maji, mawasiliano ya kudhibiti usalama.
Pia kuondoa wananchi wengine ambao nyumba zao zimeathirika na waliopo kwenye njia ya maji kutoka milimani ili kuepusha na lolote linaloweza kutokea kwa siku zijazo. Kuhusu majeruhi, msemaji wa serikali anasema jumla ya majeruhi 17 walipokelewa katika kituo cha afya Gandabi, hospitali ya wilaya ya Hanang Tumaini na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara. Kati yao amesema majeruhi 18 hawakuwa katika hali nzuri, ambapo walihamishwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara kwa matibabu zaidi na mmoja alifariki dunia siku moja baadaye Desemba 4, 2023 saa 4 usiku. Amesema majeruhi 17 bado wanaendelea na matibabu hospitalini hapo huku wengine 74 wanatibiwa katika hospitali za Tumaini na kituo cha afya Gandabi huku 25 waliotibiwa na kuruhusiwa. Kuhusu waathirika wa maafa hayo, Matinyi amesema hadi sasa kuna waathirika 190 waliohifadhiwa katika shule ya Katesh, Gandabi na Ganana. Hata hivyo, amesema walioko shule ya msingi Ganana watahamishwa katika shule ya sekondari ya Katesh kwa ajili ya kuboresha ufanisi wa huduma. Kwa ujumla madhara, amesema kata 150, kata 1000. Kwa ujumla amesema kaya 1150 zenye watu 5600 zimepoteza makazi katika mji mdogo wa Katesh na vitongoji vya Jorodam, Ganana, Katesh na Dumbeta pamoja na vijiji vya Gendabi, Sarijadu, Arukushei na Sebasi. Matinyi ametoa wito kwa kampuni, mashirika, taasisi za umma na binafsi, wadau mbalimbali na wananchi kwa ujumla kujitoa kwa hali na mali kuwasaidia waathirika wa tukio hilo. Amesema bado msaada unahitajika ikiwemo wa vyakula, mitambo na dawa. Kwa misaada ya fedha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameeleza kwa mujibu wa sheria za usimamizi wa maafa namba 6 ya mwaka 2022 na kanuni zake za mwaka 2022, fedha zote zitumwe kwenye akaunti ya Kamati ya Maafa ya Taifa namba 9921 15 1001, alisema Matinyi katika taarifa hiyo.